Wizara ya mambo ya nje ya Urusi yasema mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi yamekwisha anza muda mfupi baada ya Ukraine nayo kuthibitisha hilo. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC zazindua kituo cha kukabiliana na ugaidi, na makamu wa rais wa Nigeria Yemi Osinbajo azindua mkutano wa 64 wa mwaka wa mahakama katika mahakama ya Afrika inayoshughulika na haki za binadamu iliyopo Arusha, Tanzania. Moja kwa moja pia katika mzozo wa Ukraine na Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi yamekwisha anza muda mfupi baada ya Ukraine nayo pia kuthibitisha juu ya kuanza mazungumzo hayo huko mpakani na Belarus. Na wakati huo huo, ndani ya Ukraine kwenyewe hali bado sio shwari na watu wanaendelea kukimbilia nchi jirani. Saumu Mwasimba na ripoti ifuatayo.
Mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi yamethibitishwa na pande zote mbili kwamba yamekwishaanza na video imechapishwa ikionyesha wajumbe wa pande zote mbili wakiwa wamekaa pamoja. Timu ya ujumbe wa Urusi imejumuisha balozi wake wa mjini Minsk, naibu waziri wake wa ulinzi na mbunge wa ngazi ya juu ambaye ni msaidizi wa Rais Vladimir Putin, Vladimir Medinsky. Na ofisi ya Rais Zelensky wa Ukraine imeeleza kwamba ujumbe wake unajumuisha waziri wake wa ulinzi, naibu waziri wa mambo ya nje pamoja na wabunge wanne wa ngazi za juu pamoja na wasaidizi kutoka ofisi ya rais. Kipi kitajitokeza kufuatia mazungumzo hayo? Bila shaka ni swala la kusubiri. Kwa upande mwingine, washirika wa jumuiya ya kujihami NATO wanaipelekea Ukraine makombora ya ulinzi wa anga pamoja na zana za kuzuia mashambulizi ya silaha za kufyetuliwa na vifaru. Hayo yameelezwa na katibu mkuu wa jumuiya hiyo kupitia ujumbe wake wa Twitter, Jens Stoltenberg. Umoja wa Ulaya nao unagharimia silaha za kuisaidia Ukraine kama alivyobaini mkuu wa sera za nje wa umoja huo Josep Borrell kabla ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa umoja huo uliofanyika leo kwa njia ya video.
And we are going to talk with the defense ministers about
Tutazungumza na mawaziri wa ulinzi kuhusu hali ya kijeshi iliyopo kule na vita vinavyoendelea Ukraine. Na lengo ni kuratibu vizuri kile ambacho kinafanywa na nchi wanachama kwa upande wao na kile tunachoweza kukifanya na hizi euro nusu bilioni ambazo jana tuliamua kuzipa vikosi vya Ukraine.
to grant to the Ukrainian armed forces.
Urusi leo imezuia mashirika ya ndege ya nchi 36 kutumia anga lake ikiwemo Ujerumani. Na mpaka sasa Wizara ya Afya ya Ukraine inasema kiasi raia 352 wameuawa wakiwemo watoto 14 tangu Urusi ilipovamia Ukraine na wengine 1684 wamejeruhiwa. Jeshi la Urusi limesema wakazi wa mji mkuu wa Ukraine Kiev wanaweza kutumia barabara iliyo salama ya kuelekea Vasylkiv ambako ni kusini magharibi mwa Kiev kuondoka kwenye mji huo ikiwa wanataka kufanya hivyo. Maafisa wa Ukraine wanasema wanapambana na makundi madogo madogo ya wanajeshi wa Urusi katika maeneo mbalimbali ya Kiev. Wakati shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa likisema zaidi ya watu 500,000 wameikimbia Ukraine na kuingia nchi kadhaa jirani tangu uvamizi ulipoanza wiki iliyopita, inaelezwa pia kwamba bado wakimbizi wanamiminika kuelekea Ulaya ya Kati, mikururo ya watu ikishuhudiwa katika vituo vya mpakani. Mwanafunzi raia wa Nigeria Adonis Ayo Owolobi ni miongoni mwa waliofanikiwa kuondoka Ukraine.
Most people have left the city.
Watu wengi wameukimbia mji, na ikiwa wewe sio mwenyeji ni vigumu kuwasiliana na watu, na pia kupata vitu kama vya mahitaji na mambo mengine ni vigumu, na hasa hasa mahala pa kulala.
Especially.
Simulizi ni nyingi za waliokimbia nchi hiyo. Wakati huo huo, afisa mwandamizi wa ujasusi nchini Marekani amesema Belarus huenda ikapeleka wanajeshi nchini Ukraine pengine hii leo Jumatatu kwenda kusaidiana bega kwa bega na wanajeshi wa Urusi walioivamia Ukraine. Marekani imeufunga ubalozi wake Belarus na kuwataka wananchi wake wasiofanya kazi za lazima walioko Urusi kuondoka nchini humo.
Ni Saumu Mwasimba huyo. Mamia kwa maelfu ya raia wa Ukraine wanakimbilia sasa kwenye mataifa jirani wakibeba watoto na mizigo yao, na wafikapo mipakani wanapokelewa kwa moyo mkunjufu na mapenzi ya wenyeji wao. Lakini hivyo sivyo wanavyotendewa wakimbizi wanaokimbia madhila Mashariki ya Kati na Afrika. Mohamed Khelef anaiangazia tofauti hii ya jinsi Ulaya inavyowaangalia watu wanaokimbilia mipakani mwake.
Katika kuwapokea wakimbizi kutoka Ukraine, viongozi wa Poland, Hungary, Bulgaria, Moldova na Romania wanaelezea kwa uwazi tofauti iliyopo.
Kwa mfano, Rais Rumen Radev wa Bulgaria aliwaambia waandishi wa habari mapema wiki hii kuhusu wakimbizi hao, na hapa namnukuu: "Hawa sio wakimbizi tuliowazoea. Hawa ni wazungu, watu wenye akili walioelimika. Hili si wimbi la wakimbizi tulizoea la watu ambao hatukuwa na uhakika wa utambulisho wao, watu wenye historia isiyo wazi ambao angeliweza kuwa magaidi." Mwisho wa kumnukuu. Kwa maneno ya rais huyo wa Bulgaria, hakuna nchi yoyote ya Ulaya inayoliogopa wimbi la sasa la wakimbizi kutoka Ukraine. Mwandishi wa habari wa Syria Okba Muhammad anasema japokuwa hajashangazwa kauli kama hii na nyingine kama hizi, inachanganya ubaguzi wa rangi na chuki dhidi ya Waislamu. Muhammad alikimbia mji wake wa Daraa mwaka 2018 na hivi sasa anaishi nchini Uhispania ambako kwa kushirikiana na wakimbizi wengine wa Kisiria wameasisi jarida la kwanza la lugha mbili za Kiarabu na Kihispania. Kama ilivyo kwa maelfu ya Ukraini, naye pia alilazimika kujificha chini ya ardhi kujikinga na mabomu ya Urusi. Naye pia alilazimika kupanda basi lililojaa abiria kuukimbia mji wake. Naye pia akatenganishwa na familia yake akiwa mpakani. Muhammad anasema, na hapa namnukuu, "Mkimbizi ni mkimbizi tu, awe mzungu, Mwafrika ama Mwarabu." Mwisho wa kumnukuu. Linapokuja swala la Ukraine, kauli za baadhi ya viongozi wa msimamo mikali wa kupinga wahamiaji barani Ulaya zimegeuka kutoka zile za hatutamruhusu mtu yoyote kuingia kuwa tunamruhusu kila mmoja kuingia. Kauli hizo zilitolewa kwa tofauti ya miezi mitatu tu na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban. Ya kwanza katika mwezi wa Disemba alipokuwa akizungumzia kuhusu wakimbizi na wahamiaji kutoka Mashariki ya Kati na Afrika wanaotaka kuingia Ulaya kupitia Hungary, na ya pili aliitoa wiki hii hii alipokuwa akizungumzia watu kutoka Ukraine.
DW inapatikana pia kupitia YouTube.
Na tukizidi kusonga mbele na uchambuzi wa ripoti zetu ni kwamba nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC leo zimezindua kituo cha kukabiliana na ugaidi, huku wimbi hilo la uhalifu huo likionekana kuota mizizi katika baadhi ya nchi wanachama. George Njogopa na taarifa zaidi.
Kituo hicho kilichozinduliwa jijini Dar es Salaam ni sehemu ya mkakati wa jumuiya hiyo kukabiliana na tishio la matukio ya kigaidi, hasa wakati ambako mataifa kama Msumbiji na Eswatini yakiendelea kuandama na matukio ya kigaidi. Nchi wanachama zinaamini kwamba kituo hicho kitakuwa kiini cha kukusanya na kuchakata taarifa za kiintelijensia ambazo zitasaidia kuzibaini njia watumiazo wenye makundi ya kigaidi. Uzinduzi ambao mchakato wake ulianzishwa tangu mnamo mwaka 2019 unakuja katika wakati ambako mataifa kama Afrika Kusini na Malawi yakilazimika kuongeza askari wake kwenda kuwakabili wapiganaji wa kigaidi kaskazini mwa Msumbiji. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Tanzania Stergomena Tax, nchi wanachama zinatambua namna ugaidi unavyoendelea kuwa tishio la usalama duniani kote, hivyo kuanzishwa kwa kituo hicho kumekuja katika wakati mwafaka.